Karibu mpenzi mtazamaji wa Mgawe TV, tunakutana tena katika kipindi cha michezo, na leo hii tutakuwa tunazungumzia game ya Yanga Africans dhidi ya Zalan kutoka Sudani Kusini. Na kama kawaida nitakuwa na mchambuzi wangu Miraji Bakari, lakini nyuma ya kamera yupo Thomas Nchimbi. Mimi naitwa Mpamba Junior. Twende sote, twende pamoja tuweze kupata darasa kubwa la gemo hii ya Yanga dhidi ya Zalan. Karibu mchambuzi. Kama ambavyo tunaona Da Yanga Africans walishinda gemu ya kwanza ambapo wiki moja iliyopita, na sasa wanakwenda kurudiana katika gemu ya pili ambapo Yanga tena wanakwenda kutafuta nafasi. Je, kuna uwezekano wa Zalan kupindua meza ama Yanga kuendeleza ubabe na records yake vizuri ya mashindano haya? Au wewe kama mchambuzi unaizungumziaje gemu hii kitaalamu?
Game kwanza itakuwa nzuri kwa upande wa wenyeji Yanga ambao watakuwa wenyeji kwenye hiyo game ya pili. Kwa sababu game ya kwanza ilikuwa ni kwamba walikuwa na tension, wametoka kucheza mchezo wa ligi ambao wamekosa kupata matokeo, walipata sare. Kwa hiyo walienda na ile attention kwenye game ambayo ya ZALAN FC. Game ya ligi ya Yanga na Azam ilikuwa ni game ngumu, ile ni derby. Kwa hiyo wachezaji walitumia nguvu nyingi kwenye Dar es Salaam derby, kwa kuna vitu vilikuwa vimeshuka, na ndio maana ilipelekea ile game kipindi cha kwanza kuwa ngumu na kuonekana kwamba wachezaji kama wamepanic. Lakini kwa sababu ukizungumzia katika haya mabenchi ya ufundi, Dar es Salaam Young Africans wana benchi kubwa wana benchi kubwa la ufundi likiongozwa na Profesa Nabi na msaidizi wake Cedric Kaze. Kwa hiyo walikwenda kuwapa wachezaji maelekezo, nyinyi ni timu kubwa, ni wachezaji wakubwa. Kwa hiyo walipokwenda kuicheza ile game kipindi cha pili, ikaonekana wameweza kupata magoli mengi, na ndio maana nikasema kwamba game inayofuata wamekwenda kucheza mchezo wa ligi mgumu na Mtibwa Sugar, wakaprocess na kupata ushindi wa magoli 3-0. Mechi ilikuwa ngumu, ikaonekana hadi kiungo wake mshambuliaji Aziz Ki anapata goli kwenye ile mechi, mtu ambaye alistruggle kufika kwenye ardhi ya Tanzania akiwa na mabingwa hao wa soka kupata goli, lakini mechi ile alipata goli. Kwa kuna kitu fulani kimeongezeka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ukiangalia mechi ambayo wanaicheza kwenda kwenye mechi yao ya pili ya klabu bingwa. Kwa hiyo inawezekana game ikawa nzuri na Yanga kupata matokeo zaidi ya magoli yale, kwa sababu timu itakuwa imeshatengeneza confidence kwamba wanakwenda wakiwa tayari walishauanza mlima, sasa nafikiri wanakaribia kushuka. Kwa hiyo mimi niseme tu game hii Yanga watakuwa wako na confidence na watafanya vizuri zaidi.
Wanadai kwamba safari yao ilikuwa pia ya vituo vituo vingi, kwa hiyo uchovu, lakini pia baadhi ya wachezaji wao hawakuwepo kwenye kikosi kilichoanza siku ya gemu ya kwanza. Je, gemu inayokuja ni ipi sasa nguvu ya Zalan?
Kwanza niseme kitu kimoja, tunapofanya tathmini za mechi yoyote huwa kuna kitu huwa tunasema kwamba baada ya tathmini zote huwa dakika 90 huwa zinaheshimiwa. Lolote linaweza likatokea ndani ya dakika 90, lakini tunaweza tukasema tunapofanya tathmini ya mchezo tunaangalia na ukubwa wa vikosi. Dar es Salaam Young Africans wana kikosi kipana, wana kikosi kikubwa, wana wachezaji ambao wamecheza ligi kubwa na wamecheza mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo mimi niseme tu ukubwa wa Yanga Africans huu utawasaidia Zalan. Wameiona Yanga kwenye game yao na Mtibwa Sugar, lakini sidhani kama itakuwa ni sababu ya msingi ya Zalan kuisoma Yanga. Mimi niseme tu Yanga imeongeza confidence kwenye hizi mechi mbili za mwisho kutoka kwenye mechi ya ZALAN FC na Mtibwa Sugar kutoka Tuliani Morogoro, kutoka goli 4 mpaka goli 3 ni kiwango kikubwa cha magoli. Kwa hiyo watakuwa na muendelezo ule ambao ndio maana nikasema yawezekana timu ikaja kupata ushindi mnono zaidi, na vile vile likawasaidia kwa sababu mechi ambayo wanaiangalia zaidi kwa sasa ni mechi kati nani ataqualify kuja raundi ya pili kati ya St George ya Ethiopia na El Hilal ya Sudani, ambao mchezo wao awali uliisha pale mjini Addis Ababa Ethiopia kwa St George kushinda magoli 2-1. Kwa hiyo watakuwa wanaiangalia ile mechi kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo confidence itajengwa kwa mechi kupata ushindi mkubwa. Hata wale ambao wanacheza ile mechi yao wakiona Yanga sasa ikiwa kwenye kiwango bora, nao watakuja vizuri. Kwa hiyo mimi niseme tu Yanga game hii wanaonekana wanakwenda kufanya vizuri na mwalimu atakuwa ametoa hivi vitu. Na niseme tu kama mechi ya kwanza Yanga ili struggle kupata ushindi ndani ya dakika 45 za mwanzo, lakini game hii naamini dakika 45 za mwanzo kutakuwa na magoli zaidi ya magoli mawili.
Dakika 45 za mwanzo zitakuwa na magoli zaidi ya mawili. Hiyo ni kauli ya mchambuzi Miraji Bakari. Sasa umezungumza vizuri, lakini Zalan wamesema wamewaona Yanga, wanawajua baadhi ya wachezaji wa Yanga kina Mayele na wengine, na wakasisitiza kwamba gemu inayokuja watahakikisha wanafanya vizuri kweli kweli. Kauli hii hauoni kama itasababisha ama itakwenda kupelekea timu hii ikaingia tofauti na ilivyokuja mwanzo, na hayo magoli mengi ambayo unayasema yakakosekana?
Kwanza niseme kitu kimoja, wakati tunafanya uchambuzi kwenye mechi iliyopita kuna kitu ambacho nilikiongea kwamba Yanga wapaswi kudharau hii game, itakuwa ni game ngumu. Watu wengi walishindwa kunielewa kwa nini nilizungumza kitu hichi. Kwa sababu watu wanachukulia kwamba ZALAN ni timu ndogo, lakini kumbuka Yanga inacheza na bingwa mwenzake wa nchi. Na hata tukifuatilia kwenye hizi renki sijui, lakini niseme kwamba yule ni bingwa mwenzake. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, swali ambao umeliuliza kwamba ZALAN wameiona Yanga, wameisoma na baadhi ya nyota wao hawajacheza, mimi nakubaliana na hili swala, lakini vile vile wachezaji wa Yanga hawapaswi kuridhika na ushindi wa goli 4 ambao wameupata na benchi la ufundi. Waangalie kwa nini walipoteza magoli katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo cha kwanza, Yanga wanahitaji kuwa na spirit kwenye hii mechi. Siwezi kusema kwamba wanakwenda kuiheshimu ZALAN, hapana. Kuna spirit ya mchezo, yani unapandisha morali ya game, unacheza mchezo kwa umakini ili itapelekea Yanga kupata ushindi, na hapo ndo niliposema kwamba kuna magoli zaidi ya mawili. Game ya kwanza kulikuwa na minong'ono mingi, ZALAN ni timu ndogo, ina uwekezaji mdogo, yani walidharaulika. Lakini wakumbuke kwamba ZALAN kudharaulika kwao wakapandisha morali ya ile mechi, walicheza kwenye morali. Kwa nini wao wanatubeza sisi? Sasa twende tukacheze hii game, twende tukagongana. Na ndio maana siku zote mimi nataka niseme kitu kimoja. Ukiwa unacheza mchezo wa mpira kwa kucheza mpira, yani kuprocess, ni rahisi sana kupata ushindi. Na ukiwa unacheza kimbinu zaidi, yani mpinzani wako akagundua wewe uko kimbinu zaidi, tofauti na kucheza mpira kuprocess, yani ni rahisi wewe kuadhibiwa. Sasa ZALAN kwenye ile game walitumia wandadogi wao kwenye ile mechi. Sasa twende tukawaheshimu Yanga. Ile game Yanga waliprocess sana mpira, lakini ZALAN eneo la katikati waliwaacha Yanga wacheze. Yaani waliacha Yanga wacheze, wao wakaenda kuzuia eneo la mwisho ambalo walikwenda kupunguza idadi ya magoli na walifanikiwa kipindi cha kwanza. Lakini game hii ya pili ZALAN hawana cha kupoteza, washafungwa goli 4. Naamini kwenye hii game watakwenda kufunguka, watakwenda sasa kucheza, kupishana na Yanga ndani ya uwanja. Na hiyo ndo sababu nikasema mechi itakuwa nzuri na magoli yatapatikana. ZALAN kwenye mechi ya kwanza waliufunga uwanja. Yanga walikuwa wanatanua, ZALAN wanaupunguza uwanja, na hilo walifanikiwa. Yanga wanapoanza kwenye eneo la chini kwenda eneo la juu walikuwa wanatanua uwanja, lakini walipokuwa wanafika kwenye eneo la mwisho ambao wanalinda ZALAN FC wakawa wanaubana uwanja. Kwa striker wa Yanga walikuwa wanashindwa kupata ile pasi mpenyezo kutoka kwa viungo wao. Ukiona kina Stephane Aziz Ki walikuwa wamecheza pale, kwa zile pasi zilikuwa hazipigwi, na ndio maana ZALAN walikuwa wakifika eneo la mwisho wanakuwa zaidi ya watu 6 mpaka 7 kwenye di yao ya mwisho. Kwa hiyo naamini kwa sababu mchezo ule kipindi cha pili walikuja wakapoteza kwa magoli 4, mechi ZALAN hawatazuia, watafunguka nao kutafuta magoli. Sasa pale watakapofunguka ndo sasa tutaona ule uhalisia wa mpira. Yanga watacheza kwenye zile njia zao na tutaona sasa viungo wakiwa wanapiga zile penetration pass katika maeneo. Kwa hiyo mimi niseme tu ZALAN kufunguka kwao kwenye mechi watakwenda kupelekea mchezo kuwa mzuri na wa kuvutia. Na mimi niseme tu kama ZALAN na mwalimu wao wamesema wanakuja kufunguka kwenye hiyo game, basi tutaona game nzuri na niseme tutashuhudia magoli zaidi ya mawili katika kipindi cha kwanza.
Katika mzunguko wa pili Young Africans wanakwenda kukutana na vigogo ambao baina ya hawa wawili mmoja wapo ni lazima aende akapambane na Da Young Africans, kwa maana nazungumzia St George ya Ethiopia ama El Hilal ya Sudan. Hivi ni vigogo. Je, unadhani yupi hapa ana nafuu kwa Yanga?
Kwanza niseme kitu kimoja ndugu mtangazaji. Naomba watu wa mpira waelewe kitu kimoja. Kila game ina approach yake. Watu wanaiona kama St George ni timu nyepesi kwa sababu ilishuka kwenye ardhi ya Tanzania kucheza na Wekundu wa Msimbazi, game ambayo St George walikufa goli 2-0. Lakini tu niseme kitu kimoja, St George kwenye ule mchezo walikuwa wanatafuta kikosi, na hatuwezi sema kwamba kama walikuwa wamechezesha wachezaji wao wote kwa sababu ya kuangalia wanakwenda kwenye mashindano makubwa, na wengi walikuwa wanautazama mchezo wa kwanza wanaochezwa pale Addis Ababa Ethiopia kwamba El Hilal inakwenda kupata matokeo, lakini mchezo wa mpira haupo hivyo. Watu tunasema kila mechi ina game plan yake. Mtu akiamka vizuri anafanya vizuri. St George wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani walibadilika na kuwafunga El Hilal ya Sudan kwa goli 2-1, timu ambayo imesheheni nyota wengi, wachezaji wakubwa, kocha mkubwa ambaye ametoka kuchukua ubingwa pale akiwa na kikosi cha Berkane ya Morocco. Sasa niseme tu kitu kimoja kwamba katika matokeo ambayo wameyapata St George ya Ethiopia, wana kibarua kigumu kwenda kulinda ushindi wao dhidi ya Wasudani ambao wanaonekana wana nguvu akiwa kwenye uwanja wao nyumbani. Niliwaona wakati wanacheza mchezo wa kirafiki na Simba Sports Club pale Khartoum, walikuwa ni watu ambao wanashangilia, wanasaidiwa na mchezaji wa 12, na wenyewe wana kitu kama Watanzania, wanaupa nguvu mchezo, watu wanakwenda sana uwanjani. Na El Hilal ni pale Sudani ni klabu kubwa kama unavyozungumzia Simba na Yanga, maana El Hilal na El Merreikh hivyo ni vilabu vikubwa sana. Kwa hiyo tu niseme kitu kimoja, game plan ya mwalimu na timu zitakapoamka inaweza ikaja St George au ikaja El Hilal katika raundi ya pili. Sasa kwa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika, mimi ni kwa ushauri wangu kwamba hatakiwi kusema nani aje kwenye mashindano, hapana. Ayoyote ambaye ataqualify kuja raundi ya pili ndio mtu atakayekwenda kupambana naye na mwalimu kuiangalia timu. Kwa sasa nikisema ije El Hilal, lazima uende ukasome mchezo wa El Hilal, itakuja St George. Kwa mwalimu kinachosubiriwa, kwa sababu Yanga kesho inaanza kucheza mechi yao na Zalan FC katika dimba la uwanja wa Taifa akiwa mwenyeji, alafu El Hilal na St George wakacheza siku yake ya pili. Nafasi kubwa kwa nyota hawa wa Yanga na benchi la ufundi kwenda kuziangalia timu hizi mbili zote kwa pamoja. Kwanza watakuwa wanaangalia uwezo wa huyu na uwezo wa huyu, madhaifu ya huyu na madhaifu ya huyu. Kwa kile kitachagiza kwamba game inayofuata wao waende na mbinu gani. Na tuseme kitu kimoja, hizi mechi zinahitaji scout kubwa sana. Mimi niseme Yanga wameiona St George katika dimba la Taifa ikicheza na Simba, Yanga wameiona El Hilal ya Sudan ikicheza tena na Simba. Ni kitu kizuri sasa wao kufanyia makosa hizi timu. Mimi niseme niliwaona St George kwenye mechi ambao walikuja Dar es Salaam, wenyewe wana udhaifu wa kushinda. St George wana process sana mpira. Yaani ukiwaangalia wanavyocheza wana process sana mpira kwenye njia, lakini walikuwa na shida kwenye eneo la mwisho, na ndio maana nikasema inawezekana kuna nyota wao waliwaacha nje. El Hilal kama tunavyojua kwamba ni timu ambayo imeweka usajili mkubwa, imeweka B12 kwenye usajili wake, ina kocha bora, ina wachezaji wazuri kutoka ndani ya bara la Afrika, lakini ni timu ambayo ilikuwa ijatengeneza ule muunganiko wa timu. Kwa hiyo tu niseme kwamba hawa watu ni vigogo, na kama watafaulu kuja katika hatua ya pili, basi Yanga inabidi waongeze juhudi, waongeze nguvu, benchi la ufundi likae na wachezaji kiufundi zaidi, psychology ya juu, spirit ya juu. Basi niseme tu na Watanzania kwa ujumla kuiombea hii timu yao basi ipande ushindi. Sasa hatuzungumzii mashabiki wa Yanga, tunakwenda kupeperusha bendera. Mara nyingi napendaga kusema kitu cha msingi kwa hivi sasa kwetu ni kulinda nafasi nne ili kuboresha ligi yetu. Manake tunahitaji ubingwa, lakini cha kwanza kulinda nafasi nne ambazo naizungumzia. Usiku huo huo Geita nayo itakuwa inapeperusha dhidi ya El Hilal na nini Wale Al Ittihad Tripoli ya Libya ambao timu ambayo imecheza nusu finali mwaka jana, na wenyewe naombea waweze kupata matokeo kwenye hiyo game, tulinde nafasi nne. Kwa Watanzania ni jukumu letu kuziangalia hizi timu na kuziombea ili zipate matokeo ili tulinde nafasi nne na ikiwezekana ligi yetu kuendelea kuwa bora. Ikumbukwe mpaka hivi sasa tunavyozungumza ni nadra sana na mara chache kuona hawa vigogo wawili kwenye ligi mpaka sasa wana tofauti ya goli na sio pointi katika kushindana katika nafasi mbili za juu. Sasa hii inaletwa na ligi kuwa ngumu na kufanya vizuri. Kwa tuombe.
Umetueleza mengi, kwa hiyo hata wanayanga wasiwe na wasiwasi kuhusu gemu yao dhidi ya Zalan, lakini pia wasiwe na mashaka na gemu inayokuja, ama aje Al Hilali ama aje St George ya Ethiopia. Mpaka hapa niseme tumefikia mwisho wa kipindi chetu hiki au mazungumzo yetu haya yahusuyo michezo ya gemu ya Young Africans dhidi ya Zalan Football Club kutoka Sudani Kusini.